Kwamba mwalimu shekhe wetu leo ametueleza vitu vingi ama baadhi ya vitu ambavyo kwamba ukifanya vitafungua saumu yako ama vinakufunguza saumu. Je, suala yake lakini ni ombi, unaweza ukatutajia nilivyofahamu mimi japo kwa uchache, ni vipi hivyo ukifanya utafungua ama itafunguka saumu yako? Mara nyingine wewe mwenyewe hukufungua, lakini ndio imeshafunguka. Sasa katika Ramadhani si adhabu. Ustadh Ali Qasim, Abul Qasim, pita mbele kwa hasani yako, kwa heshima na taadhima, uongozi wote unakutambua. Kwa hiyo shekhe, tukuombe labda tutajie baadhi yake, kwa sababu kweli pana matatizo yapo mpaka leo 15, 16, pengine mtu hajui chenye kumfunguza saumu kitu gani, anaona mimi hichi sikifanya ama sikula sikuambia mpaka kitu kingie mdomoni. Kumbe kuna wengine macho pia anaweza akafunguza saumu, na mara nyingine unaweza pengine kitizama nitafungua saumu, bora mfunge macho, ukaona kama kipofu, kumbe shekhe yuko bismillah.
Asante. Nashukuru Sharifu ameshaanza kujibu vile ambavyo vinafunguza funga kwa uchache wake ni kule kuangalia kwa makusudi, kwa matamanio. Unaweza ukaangalia mara moja ukamwona mwanamke yuko kifitna zaidi, mavazi yake na jinsi alivyo, lakini lile la pili katika tahqiq, kuthibitisha na kujiridhisha. Baadhi ya wanawazuoni wamesema kuna funguza, ijapokuwa wengine wamekataza, wanasema kunaifanya funga isiwe na uzito.
Tayeb.
Lakini acha kuangalia pia kwa matamanio, bali kufanya chochote kile ambacho kina muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo navyo vinafunguza kwa mfungaji, ijapokuwa nayo kuna khilaf baina al-ulamai, kati ya wanawazuoni, lakini katika ihtiyatan, katika mlango wa kuondosha shaka, ni bora kujiepusha na vile ambavyo haramahu Allahu Ta'ala, aliviharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Vingine ni kumgusi hata mkeo kwa matamanio, ikiwa ni katika hali ya kawaida tu hakuna shida, na ndio maana wameleta ni karaha baadhi ya ulama, hata mkeo ukiwa mzee wa mihamham usikumbusu vile
Samahani hapo mimi sielewa. Mmehamu
mzee wa mihamham. Kuna mtu mwingine ni mtu wa mihamham, yuko karibu karibu, nafikiri muulizaji ananielewa kidogo. Yaani akigusa hivi akili yake ishakuwa mbali kabisa, inawezekana tayari anasema nataka, kiwiliwili kinasema. Sasa ikiwa uko hivyo, basi ujiepushe na vitu hivyo vinadhoofisha ama kupelekea kuharibu kabisa funga yako. Hivi ni vichache katika vingi, lakini kwa kuwa imamu yupo kila siku, hayo ataweza kuyaweka vizuri. Wallahu a'lam.
uzuri kwamba kuna darsa